Majina naitwa Cosmas Peter kutoka Iboga Dakama Sekondari. Mimi namshukuru Mungu, tarehe 13 mwezi wa 7 watoto wangu walikuwa wanacheza, baadaye wakaenda kuchokoza nyuki kwenye mbinga, baadaye wakaanza kung'ata, ila hawakuwa na mtu hata mmoja wa kuwasaidia. Watoto wangu wa kwanza ni mapacha, wa pili yupo mmoja, walikuwa watatu. Ina maana kwamba wana miaka 7, mmoja ana miaka 2 na miezi 4. Mimi niliona ajabu sana kuona watoto wadogo kama wale waliweza kupambana wao wenyewe kwenye nyuki. Mdogo wao doka akiwa anang'atwa na wale nyuki, wanamshika mkono, wanaanza kumvuta kumwondoa katika ile sehemu. Na niliona Mungu alisimama, kwa sababu nilijiuliza kwamba ni nani aliyewaambia hao nyuki mkono na mwishia hapo, watoto wakajiokoa. Nilishangaa sana, nikaona huo ni mkono wa Mungu umetenda kazi.
Amina.
Amina. Baada ya hapo, walivyofika nyumbani wao wenyewe wakiwa wamembeba mdogo wao, wakiwa wanalia, kumwangalia mtoto yule mdogo, kichwa kizima, yani utafikiri kapita kwenye maua fulani, kimekuwa cheupe ile nanili ya nyuki. Maana nyuki akikung'ata lazima kile, si tuseme mdomo unabaki pale, mishale yake inabaki kwenye mwili.
Mishale, mishale.
Kwa hiyo nilivyomwona machozi yakanitoka. Wengine wakaniambia kwamba hao watoto wapeleke hospitalini nini, lakini nikasikia sauti inaniambia uliookoa huko ni wewe au ni nani? Nikasema ni wewe Mungu. Basi wawekee mkono, hawatazulika kwa lolote. Nikaweka mkono watoto wangu wote, nashukuru Mungu wako vizuri. Na nilitegemea yule mtoto yule mdogo aliyeng'atwa zaidi atavimba labda sana. Nashukuru Mungu hakuvimba hata kidogo. Nilishukuru Mungu sana aisee. Ni kitu cha kumshangalia Mungu. Aisee, mimi nawashauri wapendwa wa Mungu, unaweza ukaona kwamba Mungu pengine hatendi. Kuna vita zinazofanyika chini kwa chini, ungeweza kuziona mpendwa, ungetetemeka. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza tukiwa tumelala, unaweza ukaamka ukajisikia tu unaumwa. Jamani wapendwa, kuna vita, lakini macho ya Mungu ni na makali, yanaona vita, vita yanakupambania hadi unaamka unajiona nami nafaa kwa ajili ya Mungu tu, ila kwa akili yetu hatuwezi lolote. Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Stefano. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Nilikuwa na deni, nilikuwa nadaiwa 600,000. Nilinunua bodaboda ya mkataba, tukubaliana 2,100,000. Nikawa nimelipa kama 1,500,000. Ikawa imebaki 600,000. Sasa tulikuwa tumekubaliana mwezi wa 9 ndo namaliza ule mkataba. Kabla hata haujafika mwezi wa 9, yule aliyeniuzia ile boda akaanza kunisumbua. Kila siku anapiga simu za vitisho vitisho, nimalizie hela yangu, kama hutaki nakuja kukunyang'anya hiyo boda boda. Nikamwambia si tuliandikishana, lakini akasema mimi sijui hilo, ninachotaka hela yangu. Nikamwambia sawa, nikawa nimenyamaza. Maombi ya Ijumaa saa 9 usiku, namshukuru Mungu, yani alinishangaza. Niliomba nikasema wewe ni Mungu ambaye hushindwi chochote. Yaani kwa mkile asubuhi Jumamosi Mungu alifanya maajabu. Namshukuru Mungu nimemaliza deni sidaiwi.
Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Debora, nimeokoka na nampenda Yesu. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Japokuwa nilikuja nimechelewa, lakini nilimkuta mtumishi anafundisha kuhusu Bartimayo aliyekuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Basi baadaye akasema tusimame tuombe, tutoe sadaka ili pia Mungu aweze kutupatia tuweze kupata kuona. Mimi nilivyoondoka usiku ule, baada ya kuwa nimefika nyumbani tulifanya ibada. Baada ya kuwa tumemaliza ibada, tulienda kulala. Lakini usiku niliona mambo yangu, sio mambo ya mtu, lakini Niliona nilikuwa kwenye sherehe, ile sherehe ilikuwa kama msiba. Baada ya kuwa nimefika pale msibani, nilikuta vyungu. Hivi vyungu vilikuwa virefu sana, lakini vile vyungu vilikuwa vimejaa nyama. Sasa wale watu wakaniambia nile zile nyama. Waliponiambia nile zile nyama, nikawaambia mimi sijawahi kula nyama ambazo zimesongolewa. Kwani hutaki kula nyama ambazo zimesongolewa? Nikaambia neno la Mungu linatufundisha hivi, nikila nyama kama hizi nitatoka hapa na mapepo. Nikakataa kabisa kula zile nyama. Baadaye nikamwona tulikuwa na mamangu mdogo, lakini nilimuona yeye ameshiriki. Nilipoamka haraka haraka nikashtuka, nikasema nimeona nini hiki? Baadaye nikachukua Biblia, huwa napenda kulala na Biblia jirani. Nilipofunua Biblia nikakutana na neno kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Mungu alivyokuwa anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba nalikujua, nimekuweka juu ya mataifa ili uweze kuharibu, kubomoa. Nikajua huu ni wakati wa kufanya vita. Nikaamka ule muda nikaomba. Nilivyoomba nilifanya vita, nikatuma moto nikapigana. Nadhani kupigana katika roho mnajua, katika ulimwengu wa roho. Sababu Biblia inasema vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Nikajua huu mtihani Mungu ameniamsha ili niweze kupigana. Nikawa nimeshinda. Baada ya kuwa nimetoka hapo, nikalala kidogo, nikaonyeshwa tena. Nikaonyeshwa pia, nilikuwa naenda kama vile sherehe. Nikamkuta mkuu wa nchi ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Alikuwa amekaa. Alipokuwa amekaa, baadaye mimi nikaogopa sana kupita mbele yake. Alikuwa na vazi refu sana. Nilipokuwa napita lile vazi likawa linajikunja. Baadaye alivyoniona, yani baada ya kuwa mimi kumuogopa, yeye akaniogopa, akasemaje? Akainama akasema, mtu wa Mungu naomba baraka zako. Basi nikaweka mkono pale nikamwambia, sielewi niliomba nini. Nikawa nimetoka. Nilipotoka pale nikatafakari, hivi hiki ni nini Mungu amenionyesha? Hadi mkuu wa nchi mimi naenda kumwekea mkono. Lakini moja kwa moja nikajua kwamba hawa watu bila Mungu hawawezi kuongoza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili, namshukuru Mungu, kuna mama mmoja alikuwa pale Mbulu anaumwa, kuna manyama yalikuwa ameota sehemu za siri. Aliniita niende kumuona. Nilipokwenda pale lakini nikasikia kwamba nimuombee. Nilivyomuombea yule mama mpaka leo anaendelea vizuri. Mungu awabariki sana.